Jina langu ni Doreen Anthony Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Haki Miliki Tanzania ni COSOTA, ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nipo hapa leo kuzungumza nanyi na kuwathibitishia na kuwaambia kwamba mimi ni rafiki wa Samia 4x4. Samia 4x4 imekuwepo, lakini pia lengo lake hasa ni kuonyesha jinsi ambavyo Mama Samia ana nguvu. Mama Samia anaweza kupita popote na kuweza kuchanja mbuga. Kwa kupitia Mama Samia, mambo mengi sana yameweza kufanyika hapa nchini, na katika kipindi chake ni mabadiliko mengi sana ambayo tumeyaona katika tasnia hii ambayo mimi naihudumia ya haki miliki. Mimi nahudumia wanawake wengi ambao ni wasanii katika sanaa za ufundi, sanaa za maonyesho, muziki, filamu, uandishi, lakini pia mimi ni mwanamke. Kwa hiyo nasimama katika kofia tofauti tofauti. Kwanza kama afisa mtendaji mkuu, lakini pia kama mlezi, kama mama ya hao wasanii ambao ninawasimamia na waandishi katika tasnia ya masuala ya kimiliki. Kwa hiyo Mama Samia ametuwezesha kupenya katika vitu vingi sana ambavyo kipindi cha nyuma vilikuwa vinaonekana kama ni vigumu au haviwezekani. Kwa hiyo kupitia Mama Samia tumeweza kupata imani, tumeweza kupata mwanga, tumeweza kuvuka viunzi ambavyo kwa vipindi virefu tumekuwa tukipata vizuizi. Kwa hiyo hii Samia 4x4 kama nilivyosema mwanzo, tumeweza kuvuka yani matope, misitu, mabonde na kila kitu kupitia nguvu ya mama ambayo tuko nayo. Kwa sisi tunampongeza na tunamshukuru, na nipende kutoa pongezi kwa wanawake wote katika siku ya wanawake duniani. Na ninasema wanawake wote kwa kuanzia na wale ambao ninawahudumia, wasanii kwenye muziki, kwenye filamu, wapiga picha, sanaa za ufundi, ma DJ, ma producer, waandishi wa habari, wote wale ambao kazi zao zinatengenezwa na ndio zinazokuwepo kutuletea burudani na katika maeneo haya ambayo nimeyataja. Lakini pia napenda kumpongeza Mama Samia na kumtakia siku ya wanawake njema, na nimwambie kwamba tunampenda na tunamsupport na tutaendelea kuwa naye bega kwa bega. Samia 4x4, wewe ni injini nene.